Ili uyajue mengi yahusuyo jamii inayokuzunguka na yaliyomo ndani yake, usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Sema Nasi. Kipindi hiki kitakujia kila siku za Jumatano saa 10 kamili jioni kutoka hapa Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji mpendwa wa Al Fatah TV Online, karibu tena katika kipindi chetu cha Sema Nasi. Mimi ni Rashid Salim Mohamed na leo tuna mgeni adhim na tuna mtu muhimu sana. Tunaye mzee Enzi Talib Abud, ni moja katika watu muhimu na wazee muhimu ambao ni neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala bado ametubakishia ili na sisi wenye umri mdogo kama sisi tuendelee kufaidika na hekima zao, lakini pia wameona mengi, wanajua mengi kuhusu nchi yetu, wanajua mengi kuhusu jamii yetu. Kwa hiyo tukaona kwa umuhimu wake wa upekee ni vema basi kuweza kumwalika kwenye kipindi hiki, kipindi cha Sema Nasi. Mtazamaji, karibu sana na uweze kuyasikia mengi. Tutakuwa tukizungumzia zaidi juu ya swala zima la maadili, na kama unavyojua Zanzibar kama Zanzibar, Zanzibar ni kisiwa ambacho Mwenyezi Mungu alikibariki na kukipatia neema za kila namna, maadili na mambo mbalimbali, mila za watu wake, lakini tamaduni za watu wake, lakini pia na Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia wakazi wengi wa kisiwa hiki ni Waislamu. Tuko naye mtu mzima hapa, tutasikia mengi na atakukumbusha mengi. Wewe mwenye umri kama wa kwake, basi ni fursa pia kwako kuweza kuyapata mengi. Baba, shikamoo.
Marhaba.
Vipi hali?
Salama tu.
Vipi unaendeleaje?
Mungu ananisaidia.
Alhamdulillah.
Naam.
Wallahi ni fahari leo kwetu Al Fatah TV kupata fursa hii kukuomba na kukualika na wewe bila masharti ukapokea mwaliko wetu na umekuja hapa studio. Tunashukuru sana na tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu akupe ujira kamili wa kufika hapa.
Amin, amin, amin.
Asante. Mazungumzo yetu yatajikita katika Zanzibar yetu. Tumekuwa tukizisikia hadithi, lakini leo tutazipata nyingi kwa ukamilifu zaidi. Zanzibar iliwahi kuitwa Maka ndogo. Zanzibar ilikuwa maana yake hata ukipoteza kitu utakipata, kitatangazwa. Zanzibar ilikuwa na watu ambao kwa kweli unaweza ukatafuta duniani baadhi ya sifa ukazipata pa Zanzibar. Hebu tungependa kujua hasa bila kumsahau katika yote muasisi wa taifa hili Mzee Karume, ambaye nafahamu pia unamjua kwa upana sana. Tuangalie pia kwa upande wake pia naye maadili ambayo yalikuwepo katika kisiwa chetu. Yeye kama mwanzilishi wa taifa hili aliyapa kipaumbele kiasi gani? Karibu sana.
Asante. Kwanza naomba kuchukua nafasi hii kushukuruni sana kwa kunipa heshima hii kubwa, heshima adhimu, kwa kuniona mimi nafaa.
Asante sana. Asante.
Najua kuna wazee wenzangu wengi zaidi, wana ujuzi zaidi, wana muono zaidi kuliko mimi, lakini nikushukuruni kwa kuniona mimi kwamba angalau basi nitaweza kusema chochote chenye manufaa.
Naam. Naam. Naam.
Dhana ya maadili kwa kweli ni dhana pana sana.
Naam.
Pana kwa maana kwamba imejikita katika sekta nyingi,
Naam.
sekta ya elimu, maisha, imani na kadhalika.
Naam. Naam.
Lakini mimi nitajikita kule ambapo nyinyi mnataka au wewe unataka, kwamba maadili ya Zanzibar ni yepi?
Naam. Naam.
Zanzibar ni aina gani?
Naam.
Sasa ili kueleza kinaga ubaga, itabidi kidogo niguse historia ya Zanzibar.
Kabisa.
Historia ya Zanzibar ni kubwa mno, kisiwa kidogo, lakini historia yake kubwa sana.
Naam.
Kubwa kwa maana kwamba ndiyo ilikuwa kitovu cha mambo mengi duniani. Kwanza Zanzibar ilikuwa kitovu cha biashara, ni nchi ambayo ilikusanya madola mengi sana kama Wachina, wa Syria, Iran, Habeshi na kadhalika, na wazungu.
Naam.
Kwa hivyo ilipata bahati Zanzibar kuwa na mataifa mbalimbali yenye mitazamo mbalimbali, na katika hali hiyo Basi Zanzibar ikapata neema ya ilmu, ikawa kitovu kikubwa cha ilmu katika Afrika Mashariki na Afrika nzima.
Naam.
Na watu wengi mashuhuri duniani wamekuja kusoma Zanzibar.
Mashallah.
Katika mwaka 1870 walikuja watu kutoka Yemen.
Naam. Naam.
Na historia inatufundisha kwamba Yemen ndio kitovu cha asili ya Waarabu.
Naam.
Yemen ndio asili ya Waarabu. Kwa hivyo walifika Zanzibar, lakini walitanguliwa na nchi za Mesopotamia kama nchi za Baghdad na kadhalika. Na ndio maana ukasikia zilikuwa hadithi za kama vile, najua nyinyi hamjui, kuna hadithi zile dandani, hadithi za mfalme mwenye mali nyingi lakini hakujua kutumia, hadithi za mke wa mfalme na mke maskini.
Naam. Naam.
Mke wa maskini akawa kanenepa vizuri, lakini mke wa mfalme alikuwa anakonda. Sasa hadithi kama hizi zilizikusanya kutokana na aina ya watu walioingia Zanzibar wenye tamaduni tofauti. Sasa katika kukusanya tamaduni zile zikawa tamaduni moja, basi Zanzibar iliongoza.
Naam.
Na iliongoza vipi? Tuje katika utawala.
Naam.
Kwa kuwa walikuja watu mbalimbali. Sasa kitovu cha kwanza cha utawala ambao wameingia kutoka Shiraz na kwengine, waliingia visiwa vya Tumbatu.
Naam.
Sasa kule Tumbatu ndio maana utaona kwamba hata mchanganyiko wa watu utawaona ni kama watu ambao wamechanganya damu nyingi.
Naam.
Na kabila kubwa ambalo lilikuwa linajulikana siku hizo walikuwa watu wanaitwa Daibulis. Hawa Daibulis ni mchanganyiko wa wenyeji wa Tumbatu na wale waliokuja ambao baadhi yao walikuwa wana asili ya Uhindi, asili ya Iran na kadhalika. Na ndio maana wakaona wananchi wa Tumbatu kidogo tofauti na watu wengine. Tumbatu ilikuwa ndio senta ya utawala. Kulikuwa na queen kule. Huyo queen alikuwa Mwana Fatima ambaye alikaribisha wageni wengi.
Naam.
Kwa hivyo Tumbatu ikawa kama ni eneo la kuvutia sehemu nyingine, lakini Tumbatu pia iligawa elimu katika sehemu nyingine Zanzibar pamoja na Pemba. Na ndio maana katikati ya mwaka 1826, nimerudi nyuma kidogo, waliingia watu wengi sana kwa madhumuni ya biashara kama alivyosema mwanzo, kutoka maeneo mbalimbali.
Naam.
Na sehemu ya kwanza iliyotumika kwa biashara ilikuwa sehemu ambayo sasa tunaita Shangani. Pale Shangani ndio kilikuwa kitovu cha biashara.
Naam.
Hiyo Shangani maana yake kulikuwa na mnada.
Naam.
Mnada huu ulikuwa unauza kila kitu. Ndio utasikia Shangani, shanga shanga, kulikuwa shanga, vitambaa vya hariri na vitu vingine vinatoka sehemu mbalimbali, na zaidi kutoka sehemu ya Shiraz, upande wa Iran na China na sehemu nyingine.
Naam.
Lakini kutoka hapo basi wakaja wageni wengine ambao walijikita zaidi katika masuala ya dini, dini mbalimbali, lakini zaidi Zanzibar ikapata neema ya dini ya Kiislamu.
Naam.
Sasa katika kuenea dini ya Kiislamu, na ndio maana ikatawanyika misikiti, lakini msikiti wa kwanza ambao maarufu haujapoteza haiba yake, msikiti wa Kizimkazi. Kizimkazi mpaka leo msikiti uko vile vile, na wanasema walipita, ni nadharia, lakini wanasema hata baadhi ya mitume walipita pale, masahaba kama Nabii Suleiman, wanasema alipita pale, lakini hata harufi zake ambazo zimo ndani ya msikiti, zile kufi, mpaka leo ni harufu ambayo zimeandikwa kwa ufundi sana, na hata ile kibla ya msikiti wa Kizimkazi, basi kibla yake inapendeza, na hata wageni waliokwenda kule Wanastaajabu namna msikiti ule ulivyojengwa.
Naam. Naam. Naam.
Lakini Kizimkazi yenyewe ni sehemu ambayo wamefika watu kama ni multinational. Wakizimkazi wenyewe ni mchanganyiko wa watu kutoka sehemu mbalimbali, hasa sehemu za Komoro, kwa sababu sehemu kubwa ilikuwa inatumika kwa wavuvi, walikuwa wakipotea wanapotelea eneo la Kizimkazi. Kwa hivyo Wangazija wengi na hata kutoka Tanzania bara, sehemu za Bagamoyo na kadhalika, wanafikia pale, alafu wanatawanyika, wanaendelea na shughuli zao za uvuvi.
Naam.
Kwa hivyo Kizimkazi ikapata neema pia ya mchanganyiko wa tamaduni mbalimbali. Kizimkazi ikatanuka mpaka Makunduchi, na ndio maana Makunduchi vile vile ndio ilikuwa sehemu ya kwanza katika Zanzibar, mkoa uliokuwa taaluma, mkoa uliotoa elimu na mkoa uliotoa wanataaluma wengi ambao wengine wakafikia vyeo vikubwa, kama ukichukulia katika elimu ya sekula hii kwa kama kina Hashnu Makame marehemu na wengine. Lakini kwa upande wa dini Makunduchi ilipata heshima kubwa kwa mashehe mashuhuri ambao mnawajua kina Sheikh Ameri au na wengine wengine.
Naam.
Na huyu mmoja Sheikh alihamia Tanzania bara na aliweza kueneza dini ya Kiislamu, akapata heshima kubwa sana kule, akafika kuwa mufti, akafika kuwa kadhi.
Naam.
Lakini katika miaka tena ya karibuni ikaingia siasa, kama asili yetu wa Afrika tunaingiza siasa hata katika mambo ya neema, na akapata misukosuko mingi pale, lakini baadaye akarudishwa Zanzibar.
Naam.
Lakini ile elimu yake aliyoitoa Tanzania bara kwa kweli ilijenga historia ya kudumu kuanzia ile Dar es Salaam, Mzizima na sehemu yote, na kihistoria Mzizima yote ile ilikuwa ni eneo la Zanzibar.
Naam. Inshallah.
Zanzibar wakati ule ilikuwa dola, ni dola iliyotawala sehemu nyingi sana, kuanzia Sofala, Kismayu, Kongo, mpaka eneo la Somalia. Zote hilo ilikuwa ni domain ya dola ya Zanzibar. Na ndio maana kule bara hata ile ikulu ya kwanza pale Magogoni ile alijenga Sheikh Majid, Sultani wa ndio aliojenga ile, na katika kujenga kwake kijiji kizima kile kikapata neema ya kuwa Waislamu.
Dar.
Na ndio maana ile Dar es Salaam yenyewe ukisikia Dar es Salaam, Bandari Salam, ile ili jina lilitolewa na masultani Said Majid, Barghash na kadhalika, lakini wenyewe wakaita Bandari Salam kwa maana ni ukubwa wa ile bandari na maji yake yalikuwa kina chake kilikuwa hakiudhi yale majahazi yao yanakuja kwa kuleta biashara na masuala ya utumwa.
Naam.
Kwa hivyo wakaita ni Bandari Salam.
Salam.
Kwa hivyo Zanzibar kimsingi ilikuwa ni sehemu kubwa sana duniani, kisiwa kidogo, lakini ilikuwa maarufu. Labda nitaje historia ndogo tu ambayo inakuja katika masuala ya diplomasia.
Naam.
Alikoko binti mmoja wa sultani hapa anaitwa Salme.
Naam.
Huyu Salme aliishughulisha dunia. Ni binti ambaye mtoto wa pili wa Said bin Sultan, na mama yake alikuwa Bulgaria. Wakati ule wafalme walikuwa zawadi zao ni wanawake, wanapeana wanawake ndio zawadi.
Naam.
Kwa hivyo huyu mama yake alikuwa Bulgaria, upande mmoja mzungu, upande mmoja Mwarabu, lakini alikuwa na akili nyingi sana huyu mama, huyu mwanamke aliweza kusoma Qurani, akahifadhi Qurani. Hii mnasikia sasa hivi kuhifadhi na nini, ilianza toka nyuma na ilianza Zanzibar, haikuanza bara, ilianza Zanzibar, ikaenea mpaka bara, Kongo, mpaka Rwanda na kadhalika.
Naam. Naam.
Sasa Salme aliweza kuunganisha Zanzibar katika fani ya diplomasia baada ya yeye mwenyewe kubadili dini. Alipendana na Mjerumani mmoja anaitwa Reuter. Huyu Mjerumani alikuwa kama kansela wa biashara hapa, na nyumba yao ilikuwa pale Ngome Kongwe. Ngome Kongwe mpaka kuja People's Bank ilikuwa ni bahari yote ile, lakini palifikiwa sasa nyumba mbili zile zilitazamana, na majengo yale ya Mji Mkongwe wakati ule Waarabu walijenga yalikuwa karibu sana, kwa sababu ya asili ya Waarabu, asili yao sikosei, lakini ndio ilivyo, ni ile confinement, ni wivu.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo majengo yale yalikuwa yalijengwa pamoja, yani unaweza kutoka pale Forodhani ukaenda mpaka Malindi ukapita ndani kwa ndani kwa majumba ya kifalme yale.
Naam.
Sasa huyu Salme alikuwa akikaa lile jengo la People's Bank, jengo kubwa la leo liko mpaka leo, na huyu Mjerumani ambaye alikuwa ni alikuwa akikaa opposite. Sasa madirisha yao kwa nyumba za Mji Mkongwe zilikuwa zinatazamana.
Naam.
Kwa hivyo nyakati za jioni za kupunga upepo, huyu mama alikuwa ni mtu wa starehe, lakini pia alikuwa ni mtu wa dini. Kwa hivyo nyuso zao zikaonana, wakapendana. Na katika mapenzi, unajua watu wengi hawajui, katika mapenzi hakuna dini.
Naam. Naam.
Dini inakaa upande, na ndio maana wengi wanatanasa, wanabadili dini.
Naam. Naam.
Wengi unaona mtu Muislamu ana background ya Uislamu, lakini anaolewa na mtu asiokuwa na Muislamu.
Naam.
Lakini mimi siendi huko sana, sijui mambo ya dini, lakini kuna masharti watu namna hiyo.
Naam. Naam.
Kwa hivyo Princess Salme akatanasa, akaolewa na huyu bwana, huyu bwana akamchukua Ujerumani kule.
Naam. Naam. Mm.
Ujerumani kule akapokewa na mfalme wa Ujerumani akaitwa Kaisar, na akaingizwa katika jamii ya kifalme kule. Lakini kwa kuwa alikuwa na akili nyingi, aliweza kujifunza lugha ya Kijerumani kwa miezi miwili. Akajifunza lugha nyingine, akawa anazungumza karibu lugha 7 ambazo alikuwa anazijua.
Naam.
Lakini sasa nifupishe kwa sababu ni historia kubwa ya huyu mama.
Naam. Naam.
Ilipotokezea mume wake yule akafa kwa ajali ya train, Wajerumani wakamtenga, wakamtoa katika familia ile ya kifalme. Kwa hivyo akawa desperate kwa kweli, na akataka kurudi Zanzibar. Lakini wakati ule mfalme Barghash akamwekea ngumu, hawakumtambua katika family, na kwa culture za Kiarabu ukitanasar maana yake unakatalika kabisa.
Naam. Naam.
Na katika hali hiyo Princess Salme alikuja Zanzibar kwa kusaidiwa na Queen Victoria wa Uingereza, alikuwa shoga yake mkubwa, na ndio maana nasema aliunganisha hii diplomasi kwa asili ya Zanzibar, akapata marafiki wengi sana.
Naam. Naam. Mm.
Mfalme Victoria akamsaidia, lakini akafeli, lakini aliunganisha diplomasia ile, zikaingia nchi nyingi, zikaingia Waingereza, Wafaransa, Wajerumani, nchi za Asia, na matokeo yake Zanzibar ikapata ofisi nyingi za kibalozi, consulate zikaanza kufunguliwa. Lakini huyo mama bado akafight, lakini mfalme Barghash akamwekea ngumu, na at the end of the day akahamia Misri. Hali kule ikawa mbaya kimaisha, akawa matumizi yanamshinda. Kwa hivyo akaamua kuandika vitabu. Kitabu kimoja maarufu akaandika, kinaitwa Princess Salme. Sema sisi hatujali kuweka hivi history, lakini hicho kitabu ni muhimu sana.
Naam.
Akaelezea namna yake formation ya Zanzibar, usultani ulivyoingia Zanzibar, ugomvi ule yeye na dada yake Bihole, na mapinduzi ndani ya jamii ya kisultani alifanyika hapa hapa Zanzibar, mpaka kufikia sasa sultani kufa, ikabidi sasa Oman na Zanzibar zigawanyike kwa ile dhana ya kurithi.
Naam.
Nasema ni historia pana zaidi, lakini sababu ya muunganiko alikuwa huyu mwanamke Salme.
Naam.
Kwa hivyo Zanzibar na Oman zikawa mbalimbali.
Naam.
Oman akarithi Said Thuwain, Zanzibar akarithi Said Majid, na hapo ikawa ndio mwisho baina ya Oman na Zanzibar kwa nchi moja.
Naam.
Ilikuwa nchi moja, lakini ilitawanyika baada ya mirathi. Kule akatawala Thuwain mtoto wa Said Sultan, na huku Majid. Na kwa mila zao walikuwa wanauana sana, na mara nyingi wanauana usingizini. Masultani wote wa Omani kule wamekuja katika mfumo huu. Sasa Zanzibar ikajitegemea kama dola na ikawa dola kubwa sana, na wafalme walioendelea Wakaweza pia kupenyeza utawala wao sehemu yote ya bara mpaka Kongo, na walianzisha biashara ikashamiri sana, hii biashara ya utumwa.
Naam.
Biashara ya utumwa ilikuja kwa maana kwamba Afrika Mashariki na Afrika ilikuwa tajiri sana kwa hizi pembe za ndovu, na wakati ule ilikuwa biashara kubwa sana, pembe za ndovu na utumwa.
Naam.
Kwa hivyo Zanzibar iliweza kuproduce, lakini bahati nzuri Wazanzibari wenyewe hawakuwa watumwa. Watu wengi hawajui, lakini utumwa umetoka kwa wale ambao walikuwa wanatoka bara.
Naam.
Waarabu, kuna Mwarabu mmoja huyu maarufu sana anaitwa Tiptip.
Naam.
Huyu Tip baba yake ndio Mwarabu, lakini mama yake ni Mkongo, na hakutoka kama Mwarabu hasa, lakini mwenyewe alipenda Uarabu na alikuwa shrudi jabari wa biashara yani.
Naam.
Kwa hivyo alikuwa anakwenda hinterland humo mpaka Kongo, anakamata watu watu wanafikishwa hapo mpaka Bagamoyo, Bagamoyo wanaletwa Zanzibar. Zanzibar ndio ilikuwa kama ni soko la kuwauza watumwa, lakini haikuwa Wazanzibari kwa maana ya wazalia wa Zanzibar, wengi walitoka bara. Na Tiptip akapata heshima sana ndani ya utawala wa kisultani, akapata heshima, akafikia kuwa mshauri katika mambo ya biashara, na sifa yake ikafanana kama huyu mama Princess Salme. Lakini Salme alipata sifa zaidi kwa sababu ya kucreate ile diplomasia ilikuwa ikiitwa Zanzibar Diplomacy, na ikenda mpaka Ujerumani, mpaka Aden, hata mambo ya mawasiliano ilianza Zanzibar na Aden kuliko nchi yoyote.
Naam.
Sawa sawa na umeme, Zanzibar ilipata taa za stimu kwanza kuliko Afrika Mashariki yote. Kwa hivyo nasema kwa ufupi, kwa sababu ni historia kubwa sana Zanzibar. Kwa hivyo Zanzibar ikawa wazungu walikuwa wanaita Darling Estate. Visiwa vya darling vinapendeza, kila mtu anapenda, kila dola ikija hapa wanapenda kubakia. Kwa hivyo Zanzibar ikadevelop namna hiyo. Sasa hatua ya pili katika mwaka 1886 ambao tena hii fedha ya Utasadi Barghash, katikati wenyewe wakagombana, wafalme hawa wakagombana.
Naam. Naam.
Huyo mmoja mtoto wa Said Barghash anaitwa Khalid, akataka kutawala yeye kwa nguvu bila wakati wake, na alikuwa kijana jabari, lakini ndio aloshajiisha vile vile kufufua yale mapinduzi yalikuwa yanafanywa ndani ya ukoo wa kifalme ambao ulishajiishwa na Princess Salme na dada yake Hole.
Naam. Mm.
Na Hole wakati huo alikuwa akishajenga estate yake Bungi huko.
Naam.
Alijenga Bungi na mwanamke alikuwa kwanza alikuwa mzuri sana, alikuwa akiwashughulisha watu sana, lakini hakuwa kama hivyo hadithi inavyosemwa.
Naam.
Alikuwa jabari, ni mwanamke alikuwa na akili, ni entrepreneur, alikuwa mtu wa biashara na kadhalika, lakini alikuwa mwema sana, alikuwa anawapenda mno wale watumwa wake ambao walikuwa wanamfanyia kazi na alipenda wageni.
Naam. Mm. Naam.
Ni Hole ndio alopanda ile miembe yote kwa mstari, lakini miembe ya mwanzo alipanda mwenyewe baba yao Said bin Sultan, kwa sababu makao yake makuu yalikuwa Mtoni, na vyakula vyote vilikuwa vinaletwa na watumwa kutoka Bungi na sehemu nyingine kwenda Mtoni.
Mm.
Na pale Mtoni kulikuwa na watu karibu 3,000 kwa wakati huo, ni watu wengi mno.
Naam. Naam.
Wao ndo walikuwa wanafanya kila shughuli pale, mapishi na nini na nini. Lakini alijenga msikiti na baadhi ya watumwa, kuna mtumwa mmoja alikuwa anaitwa jina lake Jafar Suleiman, lakini akajipa pia kabila ya Kiarabu,
Naam.
akajiita Said. Yeye ndo alikuwa adhana mkuu. Ikifika time ya alfajiri alikuwa anaadhini. Kwa hivyo family yote ile wanaadhini. Sasa nasema kwamba hizi hadithi nyingine zilikuwa zinasema za Bikhole sizo kabisa, isipokuwa alikuwa mwanamke mwenye muono, mwanamke mwenye haiba, na aliipenda Zanzibar na akajenga lile jumba lake ambalo
Naam.
Limekuwa improved na nafikiri hadi improve, nafikiri Dr. Salmin hivi nadhani akalijenga upya. Ni kama eneo ambalo la ukumbusho, sawa na vile Ngome Kongwe.
Naam.
Ngome Kongwe ile nayo ina historia kubwa toka Wareno mpaka vita vyao, Waarabu walipopigana na Wareno, Waarabu wakawashinda Wareno, lakini pia akaingia mataifa mengine.
Naam.
Kwa hivyo Zanzibar strategically ilikuwa ni sehemu ya vita vita hivi, ni sehemu nzuri ya vita vita, sehemu nzuri ya biashara biashara, sehemu nzuri ya maulamaa. Na ilifikia wakati Zanzibar ikajulikana kwamba inatoa watu wa aina mbili, wasomi na wanazuoni.
Naam.
Kuna watu wengi hawajui baina ya msomi na mwanazuoni.
Na mwanzo.
Msomi ni akina sisi, unasoma unapata digrii zako na nini, lakini mwanazuoni huyu anakuwa ni authority wa kutoa fatwa na mambo mengine.
Naam. Naam.
Kwa hivyo Zanzibar nayo ikabahatika kuwa na wanazuoni wakubwa ambao walikuja kwa kuvutika kwanza na mandhari ya Zanzibar, ustaarabu wake, maadili yake, akhlaki za watu wake, ndo wakaja watu wakubwa wakubwa mpaka kina Alhabibi huyu ambaye baadaye alifia Komoro.
Naam.
Nimesahau kidogo jina lake, lakini alikuwa shekhe mkubwa hapa Zanzibar na aliheshimika sana, hata wazungu wa koloni walimheshimu.
Naam.
Alafu ikaja tena familia kina Mansab, kina Jabir na kadhalika. Sasa mashehe wakubwa katika nchi hii walijikita Zanzibar. Baadaye wakazuka pia mashehe kama Sheikh Amir Tajo, na Sheikh Amir Tajo alikuwa na staili ya maisha ya akhlaki za Mtume Muhammad mwenyewe alivyokuwa anasema, kwa sababu alikuwa na elimu kubwa, lakini alikuwa mtu wa kawaida.
Sallallahu alaihi wasallam. Mashallah.
Nguo zake ukiziona we na kanzu yake ya viraka, alikuwa anasema ni sunna ya Bwana Mtume, lakini alipata heshima kwa Uingereza, akapewa nishani inaitwa OBE, Official British Empire, akawa anaitwa Sir Amir Tajo wakati ule, na aliweza kuingia katika bunge, wanaita bunge siku hizi bunge, lakini ilikuwa ni council ya masultani, katika shura ya masultani.
Naam. Naam.
Yeye alikuwa akiingia na alikuwa akitoa mawazo na alifanya heshima kubwa. Kwa hivyo Zanzibar nasema historia yake pana, lakini twende haraka haraka katika mwaka 1900 sasa alipoingia Said Khalifa bin Haru.
Naam. Naam.
Wengi hawajui, baadhi yao hawajui Said Khalifa kaingia vipi.
Naam.
Said Khalifa hakuwa katika mtiririko wa masultani.
Naam.
Sultani wa mwisho aliingia akawa Matuka hapa, lakini kwa culture za Kiarabu mwanamke hatawali.
Naam.
Wenyewe wakati huo, sijui sasa, lakini wakati huo mwanamke hatawali, lakini ndio alikuwa kishaingia kuwa mfalme wa Zanzibar.
Naam. Naam. Mm.
Kwa hivyo Said Khalifa ni kitukuu cha Said Thuwail, yani anaingia katika mtiririko wa masultani.
Naam.
Kwa hivyo huyo bibi akaja akaolewa na Said Khalifa. Kwa hivyo kwa utaratibu ule akachukua madaraka ya usultani.
Naam.
Kwa hivyo Said Khalifa ndo akawa mfalme alotawala kwa muda mrefu zaidi, mpaka akaja akawazaa hawa, alizaa watoto watano: Abdallah, Harub, Muhammad, Ali. Huyu mmoja hakupenda ufalme.
Naam.
Huyu alijikita zaidi katika dini, akaukataa ufalme. Lakini ikafanana na mtoto wa Said Hamud wakati ule, Ali bin Hamud. Huyu Ali ndo baba wa kina Said Sudi na kina Faridi, lakini mama yake alikuwa Mkongo, kwa hivyo akatoka weusi weusi.
Naam.
Sasa alipotoka weusi weusi, vile vile kukawa na conflict ndani ya familia ya usultani.
Naam.
Sasa huyo Ali, nasema narudi nyuma kidogo, huyo Ali bin Muhammad akawa hakukubalika katika familia ile ya Waarabu wa sultani kwa ule weusi wake.
Naam. Naam.
Kwa hivyo yeye akawa na vision ya kuona mbele zaidi kwamba hatakuwa na heshima kubwa sana alivyodhani yeye, lakini hata watoto wake waliozaa baina ya Said Sud na Said Farid, Walikuwa mpaka waseme kwamba sisi ni Waarabu, huwezi kujua.
Naam.
Kwa hivyo Said Sudi ndo alikuwa na jazba zaidi, harakati zaidi, kwa sababu yeye hakuonesha kabisa Uarabu, lakini alikuwa anatetea na kwa haki za utawala.
Naam.
Hawa ndo walikuwa watawala. Lakini sasa Waarabu wakajiuliza, sasa Zanzibar sasa iwe na masultani weusi, kwa maana ya Said Sudi na Said Farid. Na Said Sudi baadaye akaja akaoa mwanamke ambao kwao Tumbatu, akaoa akazaa watoto. Sasa historia ya Zanzibar kwa kweli ni ya ajabu sana na very interesting, na ndio maana unaniona naruka hapa na pale, kwa sababu ule mtiririko wake ni mkubwa mno.
Naam. Naam.
Sasa baada ya Said Khalifa akaja mwanawe Said Abdallah, na huyu Abdallah ana historia ndefu, kwa sababu Said Khalifa alichukua mtoto wa kulea kutoka Mombasa, anaitwa Amal, Sayyida Amal.
Naam. Naam.
Naye alikuwa na uzuri wake huyu, lakini hakutoka katika koo ya kifalme moja kwa moja.
Naam.
Lakini baadaye ya Amal historia ikajirudia, akaja akaolewa na Maulidi Mshangama.
Naam.
Huyu ni Mngazija mweusi. Upande mmoja wa Waarabu walikubali, lakini upande wa pili walikataa. Kwa hivyo conflict of interest iliendelea hata katika siasa.
Naam.
Naomba hili nigusie kwa sababu ni jumla ya historia, kwamba baada ya uhuru ule, nasema naruka ruka kwa sababu historia ni pana mno.
Naam. Naam. Ni pana.
Sasa baada ya uhuru ule wa Disemba, ikabidi cabinet ile ya kwanza akawa Mwafrika wa kwanza, lakini Mngazija wa kwanza kuoa binti mfalme huyo Amal, akawa mkewe.
Naam.
Na ndio maana Wangazija kwa maana ya utukufu wao walitambulika ndani ya familia ya kisultani. Hata mlinzi wa sultani Hamud wakati ule alikuwa Mngazija, ndio alikuwa amiri jeshi wake mkuu.
Naam.
Na ndio maana baadaye hawa Wangazija wengine ambao walikuja wakati wa siasa wakamuunga mkono mzee Karume, kina Mbaye hawa wakapata heshima ndani ya serikali ya Afro Shirazi kwa sababu ya kujiunga kwa Waafrika, kwa sababu baadhi yao Wangazija walikataa na wengine wakabaki kwa raia wa Kifaransa, na mpaka leo baadhi yao kuna jengo pale Kiponda pale lile inaitwa jengo la wakfia Ungazija, kwa maana pale iliwekwa kama wale ambao walikuwa bado ni raia wa Kifaransa, basi ile ndio sehemu yao.
Naam. Naam.
Lakini ndani vile vile ya jamii za kisultani kulikuwa na conflict of interest. Kwa mfano jamii ya Mabarwani hawa wamechanganya na Waswahili na Waafrika, lakini ukija hawa Alharthi hawa walikuwa peke yao, lakini ukija Marjebi ndio Waafrika kabisa wa Kongo.
Naam. Naam. Naam.
Ukisikia Marjebi asili yao ni Kongo.
Naam.
Ni watu wa Kongo hawa, na ndio kina Marjebi hao. Lakini ilipokuja sasa Waarabu walipoona kwamba sasa zile interest zinawatoka toka, hasa walipoingia siasa mapema, ndio nasema nakuja kihistoria, hata wasikilizaji watazamaji watanisamehe, wataona na chupa chupa kwa sababu ya upana wa historia ya Zanzibar, kwamba ilipoanza siasa katika mwaka 1954 ndio kilianzishwa chama cha ZNP.
Naam. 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 Naam.
Chama cha Afro Shirazi kimeanzishwa mwaka 1957.
Naam.
Sasa asili ya Waarabu mle ndani wakagawika, kundi moja wakawa wanawaunga mkono wa Afrika, kundi la pili likakataa, na limekataa mpaka kufika hatua ya mauaji.
Naam.
Alikuweko huyu mmoja Sheikh Ahmed Mugheri alikuwa anaitwa, alikuwa anapendelewa Afrika wapate uhuru wao. Waarabu wakapambana naye, wakamua, wakaenda wakamaliza hospitali.
Naam.
Kumalizika hospitali ndio kisikia hilo jina la Humudi, huyo Humudi ndio alomuua huyo Mugheri, lakini na mwanawe akaja akamuua mzee Karume.
Naam. Mzee Karume.
Umeona historia ya Zanzibar ilivyokuwa ni kamba sana.
Naam.
Na huyu Humudi amelelewa na mzee Karume.
Kampeleka mafunzo jeshini, kamwozesha mke, lakini baadaye ikaja hiyo masuala ya wanasema damu nzito kuliko maji.
Naam.
Na wakati ule mgawanyiko wa jamii ya Zanzibar ilikuwa mkubwa mno, na hata vyama vya siasa kuja kwake vimekuja kwa mtiririko wa asilia huko nyuma, kwamba kulikuwa na association hizi, kulikuwa na Arab Association, wewe kama si Mwarabu huendi kule, Indian Association.
Naam.
Na Indian Association sasa ikafika mbaya zaidi, Muhindi ambaye anazaa na Mwafrika haingii msikitini constitutionally, na hiyo mpaka leo.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.